Matumaini yangu mzima wa afya, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Nikukaribisha sana kwenye sehemu ya 3 na ya 4 simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tuliona pale ambapo ile sehemu ya mwanzo kabisa kwamba hali ya mtoto Prince ilikuwa bado ni hali ambayo sio ya kuridhisha, kwa sababu kama tumeona pale kwamba sasa kidogo alikuwa amesharejesha fahamu zake, ila sasa bado Prince alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya akili. Yani tuseme kwamba Prince alikuwa kama zezeta hivi, kwa sababu muda mwingine alikuwa akitoa udenda na akili zake hazikuwa sawa. Kwa upande mwingine wa Mr. Johnson, kama tulivyokuwa tumeona kwamba alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa akimpenda sana, Princess, na Princess alikuwa ni miongoni mwa watoto ambao walikuwa maarufu sana katika nchi ya Brazil. Sasa mpenzi msikilizaji, ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu ya Moyo Wangu Kiapo Changu? Nisiwe msemaji sana, ni kukaribishe kwenye sehemu hii ya 3 na ya 4. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti, na vile vile mwandishi ni mimi hapa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama ilivyo ada, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena, kulike na kuachia komenti yako hapo chini. Achia komenti yako hapo, tujue wangapi ambao mnasikiliza simulizi ya Moyo Wangu Kiapo Changu, na vile vile mshirikishe mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya 3 na ya 4 simulizi ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Karibu sana. Kiukweli mpenzi msikilizaji, mateso ambayo aliyokuwa akiyapata mtoto Prince yalikuwa ni mateso mazito sana, kwa sababu hali yake bado ilionekana sio ya kuridhisha. Kila mtu alikuwa akimwangalia mtoto Prince alikuwa akimwonea huruma kwa sababu ya ile hali ambayo ilikuwa ikimzonga mtoto Prince. Kuna muda Prince alikuwa akitoa udenda huku akigeuza macho yake. Kiukweli mpenzi msikilizaji, hali ile ilikuwa ikimuumiza sana baba yake mdogo pamoja na mama yake mdogo. Walikuwa wajui ni jinsi gani ya kuweza kumsaidia Prince. Mme wangu. Siku moja mama yake mdogo na Prince aliweza kumuita mme wake Mr. Shedrack. Naam mke wangu. Hivi ni kweli huyo mtoto hawezi kupona kweli? Aliuliza mama yake mdogo na Prince. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi naamini kwamba ipo siku Prince atapona tu. Sidhani kama atakuwa hivi siku zote. Alizungumza Mr. Shedrack. Mr. Shedrack Talimu ambaye yeye alikuwa ni baba yake mdogo kabisa na Prince. Yaani akitoka Mr. Ludovic alikuwa akifuata Mr. Shedrack Tarimo. Sasa mme wangu, mimi nina wazo na nahisi kabisa kwamba ile wazo linaweza likawa jema kwenye kumsaidia Prince. Alisema mama yake mdogo. Wazo gani mke wangu? Kama litakuwa sahihi basi tunaweza tukalifanya ili tuweze kumsaidia mtoto wetu. Alizungumza Mr. Shedrack na alikuwa akimwangalia mke wake kwa umakini. Mme wangu, kwa hali aliyokuwa nayo Prince, mimi nilikuwa nataka tukatumie dawa za asili na hizi zinaweza kumsaidia. Alizungumza mke wake. Mke wangu, kama dawa za hospitalini zimeshindwa, wewe unahisi kwamba hizo dawa za asili zinaweza kumsaidia kweli Prince? Alihoji Mr. Shedrack. Na alionekana kwamba kama kidogo yani hakuwa akiamini zile njia mbadala. Shedrack, hebu ngoja kwanza tujaribu, sababu kila kitu kinawezekana. Sawa mke wangu, kama ulivyosema, kila kitu kinawezekana, ila mimi hapa sitopenda twende kwa waganga wa kienyeji, alizungumza Mr. Shedrack. Atuende kwa waganga wa kienyeji, ila ni kwa wazee ambao wanatibia kwa kutumia mitishamba. Basi wewe fanya mpango tuweze kuelekea huko, alizungumza Mr. Shedrack. Basi mipango ya safari ilianza kuandaliwa na mke wa Mr. Shedrack. Yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele kuandaa mipango ile ya kumpeleka Prince katika njia mbadala. Basi siku ya safari ilipokuwa imefika, waliingia kwenye gari la Mr. Shedrack na safari ya kuelekea Tanga iliweza kuanza. Safari ilikuwa imeanza kuelekea Tanga kwenye kijiji cha Kwasunga. Ilikuwa ikisemekana kwamba kwenye kijiji hicho kulikuwa kuna mtaalamu mmoja alikuwa akijulikana kwa jina la Mzee Yusufu Mdoe. Mzee Yusufu Mdoe inasemekana ndio alikuwa mtu ambaye anaweza kutibia wagonjwa wengi sana kwa kutumia mitishamba ambayo alikuwa akitengeneza mwenyewe kwa kutumia mizizi pamoja na majani ya miti mbalimbali. Mzee Mdoe yeye hakuwa mganga wa kuchezesha vibuyu kama wafanyavyo wengine, ila yeye alikuwa ni mtu wa kujua tu mtu kwamba anaugua kitu gani. Alikuwa akitumia vidole vyake na kuweza kumchunguza mtu na kugundua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikimsumbua. Mzee Mdoe aliweza kutibia watu mbalimbali katika mkoa wa Tanga pamoja na watu ambao wanatoka katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Sifa zake zilisambaa kila kona ya nchi ya Tanzania, hasa kwenye mikoa ambayo ilikuwa ikipakana na mkoa wa Tanga. Mke wa Mr. Shedrack yeye aliweza kupata taarifa za Mzee Mdoe kwa rafiki yake ambaye yeye alikuwa ni mwenyeji wa Tanga. Baada ya kupata taarifa ile, aliona kwamba ni bora aweze kumfikishia mume wake, na ndipo alipoweza kuafikiana kumpeleka mtoto Prince kwenye makazi ya Mzee Mdoe ili aweze kupata huduma. Sasa baada ya Mr. Shedrack kukubaliana na mke wake, ndipo safari iliweza kuanza kuelekea mkoani Tanga, na kila mmoja alikuwa akiamini kwamba Prince anaweza akapona baada ya kufika pale kwa Mzee Mdoe. Sasa ndani ya gari kila mmoja alikuwa kimya na alikuwa akiwaza ni jinsi gani Prince anaweza akahudumiwa na kupona matatizo yake. Prince yeye alikuwa akilala na kuamka kwenye gari bila kujua kitu chochote kilichokuwa kikiendelea, na alikuwa hajui ni wapi alipokuwa akielekea kwa sababu bado alikuwa ni mtoto mdogo na umri wake ulikuwa ukisadikika kama alikuwa na miaka 5 hivi. Basi safari ilichukua masaa kadhaa kufika katika mkoa wa Tanga, na taratibu walianza kukata vijiji mbalimbali ili kuingia kwenye kijiji cha Kwasunga ambacho alichokuwa akiishi Mzee Mdoe pamoja na familia yake. Kutokana na umaarufu aliokuwa nao Mzee Mdoe, ilikuwa ngumu sana kwa mtu kupotea, kwa sababu kila alipokuwa akiulizia basi walikuwa akielekezwa wapi alipokuwa akiishi Mzee Mdoe. Nadhani tumeshafika, alisema mke wa Mr. Shedrack baada ya kuona magari 8 yakiwa yamepaki nje ya nyumba ambayo ilikuwa imejengwa kwa matofali ya kuchoma. Wewe umejuaje kama ndio hapa? Aliuliza Mr. Shedrack. Kutokana na maelezo ya watu walivyokuwa akisema kwamba huyu mzee anakuwa na wateja wengi na wengi wanakuja na magari, ndio nimeweza kujua kwamba panaweza pakawa ni hapa, na walisema kwamba nyumba yake imejitenga na nyumba nyingine, alijibu mke wa Mr. Shedrack. Sawa basi tunaweza kwenda, alisema Mr. Shedrack. Basi walishuka pale kwenye gari, yeye pamoja na mke wake, na muda huo mkewe alikuwa amembeba Prince katika kifua chake.
Lakini hawakupiga hata hatua mbili, wenyeji wawili waliweza kufika pale na kuwapokea mizigo waliokuwa nayo na kuanza kuelekea sehemu ambapo huduma zilipokuwa zikitolewa. Walikaribishwa kwenye viti ili waweze kusubiri utaratibu unaendaje. Nje pale walikuta watu wapatao 13 wakisubiri huduma kutokea kwa mzee Mdoe. Basi Mr. Shedrack pamoja na mke wake walikaa pale kwa muda mrefu sana, huku watu wakianza kupungua pale na kubaki watatu tu ambao ndio walikuwa wakisubiri huduma kutokea kwa mzee Mdoe. Basi mzee Shedrack pamoja na mke wake hawakuchoka kusubiri kwa sababu lengo lao ni kumuona kwamba Prince alikuwa akirudisha uzima wake. Hawakutaka kabisa kumuona Prince akiwa kwenye ile hali ambayo alikuwa nayo kwa kipindi hicho. Walikuwa tayari kwa lolote lile ili waweze kumsaidia Prince. Na ukicheki kwamba kwa kipindi hicho Prince alikuwa ameshapoteza wazazi wake wote wawili. Jamani, karibuni ndani. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo iliweza kumshtua mzee Mdoe pamoja na mke wake ambao walikuwa kwenye mawazo mazito sana kwa kipindi hicho. Basi waliinuka pale haraka sana na kumbeba Prince, kisha wakaingia ndani ambapo anapatikana mzee Mdoe. Walipokuwa wameingia pale ndani, walimkuta mzee ambaye alikuwa amezeeka sana, kwa sababu ngozi yake ilikuwa yani imejikunja kunja pamoja na nywele zake ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba zilikuwa na mvi nyingi. Kwa makadirio ya chini, umri wake ulikuwa ukionyesha kwamba alikuwa na miaka si chini ya 85. Kwa kipindi hicho mzee Mdoe alionekana kwa bize, na sababu alikuwa akikoroga dawa hivi ambazo alizokuwa akizitumia kuhudumia wagonjwa wake. Karibuni ndani. Ilikuwa ni sauti ya mzee Mdoe ilikuwa ikiwakaribisha Mr. Shedrack pamoja na mke wake ndani. Tumekaribia mzee. Basi baada ya kujibu vile, mzee Mdoe aliwaelekeza wapi pa kumlaza yule mtoto ili aweze kumwangalia tatizo lake. Aliamuru Prince aweze kuvua shati lake ili aanze kumpima kwa kutumia vidole vyake. Mr. Shedrack pamoja na mke wake walifanya kama vile ambavyo walivyokuwa wameelekezwa na mzee Mdoe. Basi baada ya kumlaza pale Prince, alianza kutembeza vidole vyake pale kuanzia kwenye kichwa cha mtoto Prince, na alikuwa akijaribu kuminyaminya kwenye baadhi ya viungo vya mtoto Prince. Alifanya vile kwa muda mrefu sana, na kisha aliweza kuwageukia Mr. Shedrack pamoja na mke wake. Huyu mtoto ni zezeta kwa sasa eh? Aliuliza mzee Mdoe baada ya kuwageukia pale Mr. Shedrack pamoja na mke wake. Ndiyo, sababu muda mwingi anaonekana kutema udenda na anapenda sana kugeuza macho yake, yani kama mtu ambaye anataka kukata roho hivi. Alizungumza mke wa Mr. Shedrack na alimuelezea mzee Mdoe kila kitu jinsi kilivyokuwa kimetokea kwa mtoto Prince, kuanzia hali yake ilivyokuwa imeanza na nini ambacho kimesababisha mpaka hali yake iweze kuwa vile. Wala msiwe na wasiwasi, ili tatizo lake linaweza likatibika, kwa sababu huu ugonjwa kwanza hajazaliwa nao, ameupata baada ya kupata mshtuko, baada ya kugongeshwa ukutani na kushuhudia matukio ya kutisha. Tatizo lake linahitaji muda mrefu sana kutibika, pia inahitaji uangalizi wa hali ya juu. Kwa hiyo basi huyu mtoto inatakiwa akae hapa kwa muda wa mwezi mmoja ili nimtibie, na kisha mtakuja kuangalia maendeleo yake kila baada ya wiki. Alizungumza mzee Mdoe. Kwani uweze kutupatia dawa tuende naye nyumbani? Aliuliza Mr. Shedrack. Hapana, ninyi hamtoweza kumhudumia ipasavyo, alizungumza mzee Mdoe na kumwacha mtu na mke wake waweze kujadiliana pale kwamba kama ikiwezekana basi waweze kumwacha Prince pale. Basi Mr. Shedrack pamoja na mke wake waliweza kujadiliana pale kwa muda mrefu sana, Na walikubaliana kwamba waweze kumwacha Prince pale abaki kwenye uangalizi wa mzee Mdoe. Baada ya makubaliano hayo ndipo waliweza kufanya malipo pale kwa mzee Mdoe, na Mr. Shedrack pamoja na mke wake waliweza kuanza safari ya kuelekea mjini ili waweze kupata sehemu ya kuweza kulala na kesho yake waelekee Dar es Salaam. Waliondoka kwa mzee Mdoe huko moyoni mwao wakiwa na matumaini kwamba mtoto Prince anaweza kurudisha hali yake ile aliyokuwa nayo zamani. Japo roho ilikuwa ikiwauma sana kumwacha Prince kwenye mazingira yale, lakini haikuwa na jinsi. Mme wangu, tuwe na matumaini tu kwamba Prince atapona, alizungumza mke wa Mr. Shedrack, na muda huo alikuwa kwenye gari kuelekea mjini ili waweze kupata sehemu ya kulala na waweze kuanza safari kesho yake. Kiukweli nitafurahi sana kama Prince akipona. Yaani kiukweli tatizo lake linaniumiza sana kichwa, alisema Mr. Shedrack ambaye kwa muda huo yeye alikuwa akiendesha gari. Sasa baada ya Prince kuachwa pale nyumbani kwa mzee Mdoe, taratibu za huduma nazo ziliweza kuanza pale bila kupoteza muda. Prince alianza kupatiwa dawa ambazo zilizokuwa zimechanganywa na mizizi pamoja na majani mbalimbali. Uangalizi ulikuwa ni wa hali ya juu sana kutoka kwa mzee Mdoe. Mzee Mdoe alikuwa makini sana kumhudumia Prince kwa sababu hata yeye alikuwa akimuonea huruma sana mtoto Prince ambaye alikuwa akipita kwenye matatizo mazito. Basi siku zilizidi kuendelea huku hali ya mtoto Prince ikianza kupata nafuu. Hakukuwa tena na ule ugonjwa wa kutema udenda ovyo. Kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, hali ya Prince iliendelea kuwa nzuri, japo akili zake kidogo bado hazikuwa sawa. Yeye mzee Mdoe hakukata tamaa kumhudumia Prince. Alijua kabisa kwamba kuna siku tu Prince anaweza kurudisha uzima wake. Alitumia dawa za aina mbalimbali mzee Mdoe kuhakikisha kwamba Prince anarudisha uzima wake. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kikimshangaza mzee Mdoe ni kutokumuona Mr. Shedrack wala mke wake wakija pale kumwangalia Prince. Mzee Mdoe aliamua kutuma vijana wake ili waweze kufuatilia ni kitu gani ambacho kinamsibu Mr. Shedrack pamoja na mke wake. Lakini majibu ambayo aliyokuwa ameyapata kiukweli aliweza kumkatisha tamaa mzee Mdoe. Yalikuwa ni majibu mabaya sana na yalizidi kumfanya aweze kumuonea huruma sana mtoto Prince. Kwa taarifa ambayo aliyokuwa amepata mzee Mdoe ni kwamba Mr. Shedrack pamoja na mke wake walipata ajali ya gari siku ambayo wanatoka Dar es Salaam kuelekea Tanga kuja kumuona mtoto Prince. Taarifa hizo zilishindwa kabisa kuwafikia kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa akijua kwamba Prince alikuwa amepelekwa pale kwa mzee Mdoe. Taarifa ile iliweza kumuumiza sana mzee Mdoe na alikuwa akimuonea huruma sana Prince, mtoto mdogo ambaye kwa muda huo sasa alikuwa ameshapoteza tena wazazi wake wengine. Prince anatakiwa abaki hapa kama mjukuu wangu, alizungumza mzee Mdoe, na alikuwa akiwaambia wale wasaidizi wake. Sawa babu. Wale wasaidizi wake waliweza kumjibu mzee Mdoe. Basi Prince ilibidi aweze kubaki pale nyumbani kwa mzee Mdoe. Na miezi iliendelea kukatika huku Prince akipata huduma kwa uangalizi wa hali ya juu. Sasa hali ya Prince iliweza kubadilika kabisa, japo akili zake zilikuwa bado hazipo sawa. Mara nyingi Prince alikuwa karibu sana na mzee Mdoe, na mzee Mdoe alikuwa akimpenda sana Prince na alikuwa akimchukulia kama wajukuu zake wengine. Japo Prince hakuwa na akili timamu, lakini alionekana kwamba akiwa na afya nzuri, tofauti kabisa na mwanzo. Sasa baada ya miaka kadhaa, hali ya mzee Mdoe ilianza kubadilika, kwani ilikuwa mbaya sana kutokana na magonjwa ambayo yalikuwa yakimsumbua mara kwa mara. Kwa muda huo Prince yeye alikuwa ameshatimiza miaka 12 na alikuwa mstari wa mbele kumhudumia mzee Mdoe mpaka pale alipofariki dunia. Japo akili ya Prince Haikuwa sawa, lakini aliweza kabisa kutambua kwamba mzee Mdoe alikuwa ameshafariki dunia. Simanzi iliweza kutawala pale nyumbani kwa mzee Mdoe kwa sababu yeye ndio alikuwa muhimili katika nyumba hiyo. Mazishi yaliweza kufanyika na mikoba ya kuhudumia watu aliweza kupewa pale mtoto wa pili wa mzee Mdoe ambaye yeye kidogo alikuwa na uelewa sana kuhusu masuala ya dawa. Basi maisha yalizidi kuendelea na wengi walionekana kumtenga Prince ambaye akili zake zilikuwa zipo sawa. Walikuwa wakimtenga Prince kutokana na ukichaa aliokuwa nao na kumwona kwamba mtu ambaye yani asiyefaa kuishi katika nyumba ile aliyokuwa ameiacha mzee Mdoe. Yani tangu kifo cha mzee Mdoe kidogo maisha ya Prince yalikuwa yameshabadilika sasa. Alikuwa akipata manyanyaso kutoka kwa watu wa familia ile, lakini bado aliendelea kuwa mpole. Sasa mateso ambayo alikuwa akiyapata Prince aliweza kuyashuhudia kijana wa Kimasai alikuwa akijulikana kwa jina la Saitoti. Saitoti alikuwa akishuhudia mateso aliyokuwa akiyapata Prince kutoka kwa watu ambao walikuwa wakiishi katika nyumba ambayo alikuwa akiishi Prince. Saitoti yeye alikuwa ni kijana wa miaka 19 ambaye alikuwa akiishi katika nyumba jirani pale alipokuwa akiishi Prince. Alikuwa akiumia sana kila alipokuwa akimwona Prince akiwa amejinamia peke yake huku machozi yakimtoka. Rafiki, mbona hawa watu wananyanyasa sana wewe? Siku moja Saitoti aliweza kumuuliza Prince ambaye kwa muda huo alikuwa amejinamia tu na alikuwa akilia peke yake. Ila Prince hakuweza kujibu chochote zaidi ya kutikisa kichwa tu na kuingia ndani. Saitoti alimwangalia sana Prince naye akatikisa kichwa pale. Alijikuta akiwaza mambo mengi sana na lengo lake kubwa lilikuwa ni kumtorosha Prince kutoka katika nyumba ile ambayo alikuwa akiishi na kumpeleka alipokuwa akipajua yeye. Saitoti alikuwa akitaka jambo hili liweze kufanyika kwa haraka sana, yani kwa muda mfupi tu, ili mtu mwingine asiweze kujua kwamba alikuwa na mpango wa kumtorosha Prince. Basi siku moja Saitoti aliweza kumkuta Prince akiwa anacheza peke yake kama wafanyavyo watoto wengine. Alimshika Prince pale kwa nguvu zake zote na kuanza kutembea kuelekea sehemu alipokuwa akipajua yeye. Prince yeye alikuwa elewi zaidi ya kumwangalia Saitoti. Alionekana kuwa na sura ya kijasiri. Unanipeleka wapi? Kwa mara ya kwanza Saitoti aliweza kumsikia Prince akizungumza, na alishangaa sana kwa sababu yeye hakuwahi kumsikia kabisa Prince akizungumza chochote. Rafiki, tunaelekea nyumbani kwetu Arusha, alisema Saitoti, na alikuwa akizidisha mwendo, na wakati alikuwa amemshika mkono Prince kwa nguvu. Sasa tuelekee nchini Brazil kwa upande wa Mr. Johnson pamoja na binti yake ambaye ni Princess. Upande wa Princess, yeye alikuwa ni binti mwenye furaha sana, sababu alikuwa amezaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa na uwezo wa juu sana kifedha. Princess alikuwa akipendwa sana na wazazi wake, na yeye ndio alikuwa ni mtoto wa kipekee katika familia yao. Johnson pamoja na mke wake walionekana kumpenda sana mtoto wao kuliko kitu kingine chochote kile. Walimpenda sana Princess na walikuwa wakipenda kumuona kwamba akiwa na furaha muda wote. Uzuri wa Princess ulizidi kuongezeka kutokana na matunzo alikuwa akiyapata kutoka kwenye familia yao yenye uwezo mkubwa wa kifedha. Japokuwa alikuwa na miaka 10 tu, lakini umbo lake zuri la kuvutia lilikuwa limeshaanza kuonekana. Princess alikuwa ni mrembo haswa, kuanzia sura yake mpaka umbo lake bichi la usichana. Uzuri wa Princess ulikuwa ukiwafurahisha sana Mr. Johnson pamoja na mke wake. Walikuwa wakijivunia sana kuwa na binti mzuri ambaye kila mmoja alikuwa akitamani sana walau basi awe hata mtoto wake.
Baadhi ya watengeneza filamu katika nchi ya Brazil walikuwa wameshaanza kumtolea macho mtoto Prince, wakitaka igize katika filamu zao. Ndani ya jiji la Rio de Janeiro hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa mfahamu Princess. Watu wengi walikuwa wanamfahamu Princess kutokana na utajiri aliokuwa nao baba yake pamoja na uzuri aliokuwa nao. Princess alionekana akizidi kupata maarufu bado akiwa mdogo tu, tofauti kabisa na watoto wengine. Sasa siku moja Princess alipokuwa akiangalia televisheni, aliona kitu ambacho kilikuwa kikimvutia sana. Kwa muda huo Princess alikuwa akiangalia D Plus TV ambayo ilikuwa ikionyesha vivutio vingi sana vinavyopatikana katika nchi mbalimbali. Princess alionekana kuvutiwa sana na kipindi hicho kwa sababu kuna kitu kilionekana kumvutia sana. Daddy, naomba unipeleke nikauone ule mlima, nimeupenda sana, Princess alisema huku akinyoosha mkono kwenye TV. Oh, unataka kuona mlima Kilimanjaro? Johnson aliweza kumuuliza mwanae, na alikuwa akitabasamu kwa sababu alikuwa akiufahamu mlima huo. Daddy, kumbe unaufahamu? Aliuliza Princess. Ya, naufahamu vizuri tu, na upo katika nchi ya Tanzania, ndio mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Vipi, unataka nikupeleke? Johnson alimuuliza mwanae. Ndio baba, natamani nikauone alafu ni upande, alizungumza Princess, na alionekana kuwa na furaha sana. Usijali binti yangu, kuna siku nitakupeleka, Johnson aliweza kumwambia mwanae, na kitu ambacho kiliweza kumfurahisha sana Princess. Thanks daddy. Thanks, alizungumza Princess, na alikuwa akimaanisha kwamba asante baba. Kwa hiyo Mr. Johnson aliweza kumwahidi mwanae kwamba atampeleka kwenye mlima Kilimanjaro ili aweze kuuona na kama ikiwezekana basi aweze kuupanda. Basi mpenzi msikilizaji, hapa ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Na usitoke hapa, tunaendelea na sehemu ya 4 ya simulizi hii. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, ni kukumbushe kwamba usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena, kulike pamoja na kuachia comment yako. Wewe unahisi hapo Mr. Johnson akimpeleka Princess Tanzania, nini kitaendelea? Na tumemuona hapo kijana Prince yeye akiwa amechukuliwa pale na Saitoti kwa ajili ya kupelekwa kule mkoani Arusha ambapo alipokuwa makazi ya Saitoti yule kijana wa Kimasai. Sasa nini kitaendelea? Basi mpenzi msikilizaji, tuungane hapa kwenye sehemu ya 4 ya simulizi Moyo Wangu Kiapo Changu. Usiache kusubscribe na kuomba, usiache kubonyeza neno subscribe na kuendelea kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi nikukaribishe sana. Mwandishi naitwa Victor Dismas Manda pamoja na msimuliaji. Karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 4. Kiukweli Princess alionekana kufurahi sana na alimwambia baba yake kwamba baba, nimefurahi sana, kama utanipeleka huko nitafurahi zaidi, natamani sana nikauone huo mlima, alizungumza Princess na alikuwa amemkumbatia baba yake. Usijali mwanangu, nitakupeleka tu, ila sio ndani ya kipindi hiki. Nataka usome kwa bidii sana, ndio nitakupeleka huko, alizungumza Mr. Johnson na alikuwa akimwambia mwanae. Sawa dadi, ila isikawie sana basi, Alisema Princess. Sasa kwa upande wa Prince bado alikuwa kwenye safari ya kuelekea kule mkoani Arusha ambapo Saitoti na wazazi wake walipokuwa akiishi. Safari ilikuwa ndefu sana na walikuwa wakipita kwenye mapori, kwani walikuwa wakihofia kukutana na mtu ambaye alikuwa akiwafahamu. Kuna muda Saitoti alikuwa akipunguza mwendo pindi alipokuwa akimuona kwamba Prince yupo hoi, kwa sababu hakutaka kumchosha sana Prince. Usijali rafiki, tafika tu, alizungumza Saitoti kwa lafudhi yake ya Kimasai. Kwa muda huo Prince yeye alikuwa haongei chochote kwa sababu alikuwa amechoka sana na njaa ilionekana kumuuma sana. Alitafuta sehemu na kukaa chini ili kuvuta pumzi kwa sababu safari ilikuwa imeshamchosha sana. Saitoti alishaweza kugundua kwamba ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikimtesa Prince. Alimwacha Prince pale apumzike na yeye akaingia msituni kwa ajili ya kutafuta chakula pamoja na maji ambayo yangeweza kuwasaidia kupoza njaa waliokuwa nayo. Basi baada ya muda kidogo tangu Saitoti alipokuwa ametoka pale kuingia msituni kutafuta chakula, aliweza kurejea pale na alikuwa ameshika matunda mbalimbali ambayo alikuwa ameyapata. Alifika mpaka pale alipokuwa amekaa Prince na kumpatia yale matunda, huku akimwangalia Prince kwa macho ya udadisi. Saitoti alionekana kumwonea huruma sana Prince ambaye kwa muda huo alikuwa amechoka sana na njaa ilikuwa imemtawala. Prince baada ya kukabidhiwa matunda yale bila hata kujiuliza, alianza kuyafakamia kwa kasi sana na kuanza kula tunda moja moja. Saitoti alikuwa akimwangalia Prince aliyekuwa anakula matunda kwa kasi bila hata ya kupumzika. Hakutaka kumzuia Prince kula matunda yale kwa sababu alikuwa amejua kwamba Prince alikuwa na njaa sana. Baada ya kula kwa pupa kwa muda mrefu kidogo, Prince alianza kupunguza kasi baada ya kushiba kidogo. Sasa baada ya Prince kushiba, Saitoti naye alianza kula matunda yale yaliyokuwa yamebaki ili safari iweze kuanza tena. Saitoti alikuwa anakula huku akimwangalia Prince aliyekuwa amejilaza chini kwa uchovu. Alipomaliza kula na yeye alijilaza kidogo ili kupunguza uchovu aliokuwa nao. Kitendo tu cha kujilaza, usingizi nao haukuwa mbali, uliweza kuwapitia wote wawili pale. Baada ya masaa kadhaa, Saitoti aliweza pale kuamka baada ya kuhisi kama kuna ubaridi hivi, na hiyo ilisababishwa na matone ya mvua ambayo yalikuwa yakidondoka pale. Taratibu alianza kumtikisa Prince. Alionekana kutokujitambua kwa muda huo. Alimtikisa kwa muda mrefu sana bila ya Prince kuamka. Sasa baada ya kutikiswa kwa muda mrefu kidogo, Prince aliweza kufungua macho yake na aliweza kumuona Saitoti ambaye alikuwa akimwangalia. Rafiki, narara mpaka sasa hivi? Saitoti aliweza kumuuliza Prince. Basi Prince aliweza kunyanyuka pale na kusimama wima huku akipiga miayo kwa uchovu aliokuwa nao. Alijifuta macho yake kwa kiganja chake cha kulia na alijinyoosha ili kuutoa uchovu ule. Kwa muda huo Saitoti yeye alikuwa akimwangalia tu Prince na alikuwa tayari kwa safari. Baada ya Prince kujisikia vizuri, basi wakaanza kutembea kuendelea na safari yao. Walianza kutembea kwa mwendo wa kasi sana kwa sababu bado alikuwa na nguvu baada ya kupumzika kwa muda mrefu. Masaa yalizidi kusogea na giza nalo lilianza kuingia pande zote. Lakini Saitoti hakutaka tena waweze kupumzika kwa sababu alikuwa amesha plani kwamba ndani ya siku tatu tu wawe tayari wameshafika pale katika kijiji chao. Waliendelea kutembea kwa muda mrefu sana huku kila mtu akiwa kimya akifikiria jambo lake. Safari ilikuwa ni ya usiku na mchana. Kama wahenga walivyosema kwamba siku hazirudi nyuma, Na ndivyo ilivyokuwa kwa Saitoti pamoja na Prince. Siku zilizidi kusonga na safari ilizidi kuendelea, huku akipita pori kwa pori. Kidogo furaha ilikuwa imetawala kwa kijana Saitoti, kwani alikuwa ameshaona kwamba ilikuwa bado kilomita chache tu aweze kufika kwenye kijiji chao. Saitoti yeye alikuwa akiishi katika hifadhi ya Ngorongoro, na alikuwa akifurahi sana kupishana baadhi ya Wamasai wenzake walikuwa wakiishi katika hifadhi hiyo. Alifurahi sana kuvipita vijiji vya jirani ambavyo havikuwa mbali sana na kijiji alichokuwa akitoka yeye. Muda mwingine alikuwa akimwangalia Prince na alikuwa akitabasamu, japo Prince yeye alikuwa haonyeshi dalili yoyote ile ya kufurahi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Prince yeye alikuwa akiona kwamba kila kitu kilikuwa kigeni kwenye macho yake, kwa sababu ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kukutana na mazingira yale. Prince alikuwa akishangaa sana watu waliokuwa wakipishana nao kwenye mazingira yale, kwamba walikuwa wamevaa nguo kama alizokuwa amevaa Saitoti. Sio kama alikuwa hajawahi kuwaona watu waliokuwa wamevaa vile, hapana. Ila kwa muda huo alikuwa amewaona wengi zaidi. Yaani karibia kila mtu alikuwa akipishana naye alikuwa amevaa nguo za Kimasai. Ila vile vile Prince alikuwa na uchovu wa hali ya juu, na uchovu ule ulimfanya aweze kutembea taratibu sana kwa sababu miguu yake tayari ilikuwa imeshavimba. Basi Saitoti aliweza kumshika mkono Prince na kuanza kumkokota kwa sababu safari ilikuwa imebaki kidogo tu aweze kufika pale nyumbani kwao. Saitoti sasa aliweza kushika mkuki wake imara zaidi baada ya kuanza kuingia kwenye msitu ambao ndio ulikuwa njia kuelekea nyumbani kwao. Alikuwa ameshika pale silaha yake kwa sababu ya mnyama yoyote ambaye atakayekuwa anakuja mbele yao kwa ajili ya kuwadhuru. Sasa Saitoti pamoja na Prince walikuwa wakikatiza pori kwa pori, na sauti za wanyama zilikuwa zikimtisha sana Prince ambaye kwa muda huo alikuwa ameshika mkono na Saitoti. Kadri sauti za wanyama zilivyokuwa zinazidi kuongezeka, ndivyo zilikuwa zikimpa ujasiri kijana yule wa Kimasai kuzidi kushika mkuki wake. Kwa muda huo sime lake nalo lilikuwa kiunoni mwake likisubiri tu mnyama yoyote aweze kutokea pale ili aweze kumkata kichwa chake. Basi Prince pamoja na Saitoti walizidi kutembea kwa tahadhari kubwa, huku Prince akionekana kuwa na wasiwasi sana na sauti zile za wanyama zilizokuwa zikinguruma. Japokuwa Prince hakuwa na akili za kutosha, ila aliweza kutambua kwamba zile sauti zilikuwa ni sauti za wanyama wakali. Prince aliendelea kujikunyata kwa Saitoti kwa sababu alishajua kwamba yule ndiye mtu pekee ambaye anaweza akamsaidia endapo likitokea jambo lolote baya. Lakini wakati wanaendelea kutembea, alishangaa kusikia Saitoti akipiga kelele za uchungu. Prince aliogopa sana kusikia kelele zile kutokea kwa Saitoti. Alishangaa sana kumuona Saitoti akishika mguu wake huku akilia kwa uchungu. Prince alipokuwa ameangalia vizuri, aliweza kumuona nyoka mkubwa akikimbilia maporini. Aliogopa sana Prince kumuona nyoka yule akiwa ametoka pale alipokuwa. Alimwangalia Saitoti kwenye mguu wake na aliona kama damu hivi zilikuwa zinatoka. Japo Prince alikuwa na akili ambazo hazikuwa nzuri, ila alishatambua kwamba ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimemkuta Saitoti. Prince aligundua kwamba yule nyoka aliyekuwa ametoka pale ndiye alikuwa amemng'ata Saitoti. Basi akili za Prince ziliweza kucheza na kumlaza Saitoti chini, huku yeye akihangaika kutafuta dawa ya kumtibu Saitoti. Kutokana na ujuzi aliokuwa ameupata kutokea kwa mzee Mdoi, Prince aliweza kuingia msituni pale na alikuwa amemwacha Saitoti pale chini. Mkononi mwa Prince alikuwa ameshika lile sime alilokuwa nalo Saitoti, na alichukua sime lile ili aweze kujihadhari na wanyama ambao wangeweza kuja pale kuhatarisha maisha yake. Basi Prince alianza kuchuma baadhi ya majani aliyokuwa anayafahamu na haraka haraka alikimbilia pale alipokuwepo Saitoti.
Alimkuta bado Saitoti akiwa analia kwa uchungu na alikuwa ameshika mguu wake. Prince alichukua simu alilokuwa nalo na kuanza kuchanja pale alipokuwa ameng'atwa Saitoti na nyoka. Baada ya kupachana ndipo Prince alipoanza kutafuna yale majani aliyokuwa amekuja nayo pale, kisha akaanza kuyapaka pale kwenye jeraha la Saitoti. Saitoti yeye alikuwa akilia kwa uchungu sana kwa sababu ile dawa ilikuwa kiuma sana. Na Prince yeye aliendelea kupaka ile dawa kwenye jeraha la Saitoti, japokuwa alikuwa akimwonea huruma sana Saitoti. Baada ya kumaliza pale kumpaka dawa Saitoti, Prince aliweza kusimama pale na kumlaza Saitoti chini. Kisha yeye alisimama pale kwa ajili ya kumwangalia Saitoti na kulinda usalama wa pale. Prince alikuwa ameshikilia lile panga kwa nguvu na alikuwa tayari kukata kichwa cha mnyama yeyote ambaye alikuwa anakuja pale. Ila kwa mbali Prince alianza kusikia sauti za majani zikiwa zinacheza cheza kutokea kwenye msitu. Alishika lile sime kwa nguvu zake zote, huku akiwa tayari kupambana na kiumbe chochote kitachokuja pale. Japokuwa uoga ulikuwa umemtawala sana Prince, lakini alijitahidi sana kujikaza na macho yake yalikuwa akimwangalia Saitoti ambaye kwa muda huo alikuwa hajitambui, na muda mwingine alikuwa akiangalia kule majani alipokuwa akicheza. Alikaza mikono yake kwa nguvu baada ya kusikia vishindo vikianza kusikika kuja pale. Mapigo ya moyo ya Prince yalikuwa yakimwenda mbio na alionekana kabisa kukosa ujasiri. Lakini ghafla Prince aliweza kuona kitu kikipita mbele yake, na kilikuwa kitu ambacho kimempita kwa kasi sana. Kiukweli hali ile ilimfanya Prince atamani kuzimia kwa muda ule, kwa sababu kile kiumbe ambacho kilichokuwa kimepita mbele yake kilipita kwa kasi sana, na Prince hakuweza kutambua kwamba ni kiumbe gani ambaye alikuwa amepita pale. Lakini ghafla Prince alianza kusikia sauti za vishindo kutokea ndani ya msitu ule ambaye alikuwa ametokea kile kiumbe. Prince alikaza macho yake kwa nguvu huku akionekana kutetemeka kwa woga sana. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo sauti za vishindo zilivyozidi kuongezeka pale alipokuwa amesimama Prince. Prince alizidi kuogopa sana kwa sababu hakujua ni nani ambaye alikuwa anakuja pale. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapa ni mwisho wa sehemu ya 4. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hii, Moyo Wangu Kiapo Changu? Unahisi hapo ni kitu gani ambacho kinachokuja hapo alipokuwepo Prince pamoja na Saitoti? Na vipi kwa upande wa Princess? Je, baba yake atafanikiwa kumleta Princess katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuona mlima Kilimanjaro kama mtoto wake alivyokuwa ameomba? Basi nini ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji? Usiache kuungana nami katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya 5 na ya 6 ya simulizi yetu hii, Moyo Wangu Kiapo Changu. Ni kuombe kwamba mpenzi wa Simulizi Arena usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena, bonyeza hapo neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, niseme kwamba sina la ziada. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Niseme bye bye na siku njema, tukutane kwenye sehemu inayofuata, yani sehemu ya 5 na ya 6. Bye bye.